Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, tunafahamu kuna vuguvugu linaendelea la kuhusu habari za Yanga kuachana na kocha Miguel Gamondi. Na taarifa zilizopo ni kwamba kocha huyo huenda asiwe sehemu ya benchi la ufundi la timu hii katika siku chache zijazo baada ya uongozi wa klabu hiyo kukaa kikao na kuangalia baadhi ya mapungufu ambayo yamekuwa yakijitokeza chini yake. Kocha huyo aliongoza Young Africans, nakumbuka katika msimu uliopita wakitoa ubingwa na kutetea mataji yao ikiwemo taji la kombe la shirikisho hapa nchini, lakini pia kufika robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na msimu huu ameendeleza rekodi ya kuwafunga watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa wakati taarifa hizi za kutajwa kuondoka kwa Miguel Gamondi, huku yeye pia katika ukurasa wake wa Instagram akifuta ile title ya kama kocha wa klabu ya Young Africans, nimemtafuta moja kati ya wazee wa klabu ya Young Africans, mwanachama mkongwe wa klabu hiyo, Mzee Mohamed Msumi. Mzee Mohamed Msumi, bila shaka nawe unazisikia hizi taarifa za kuondoka kwa Gamondi.
Mimi pia nazisikia zinaelea kama boya kwenye bahari, lakini cha msingi ni hivi, masuala mengine ni ya utawala. Kama yeye umekaa na utawala umefikia hatua, sisi kama wanachama Yanga na kwetu ni kusupport uongozi wetu. Kumbuka tulikuwa na Nabi, akaondoka Nabi akaitwa Gamondi. Na kama Gamondi anaondoka, ina maana kuna mwingine mbadala atakuja. Lakini kikubwa kilichotoka katika Yanga ni utulivu. Lakini kwa msingi kwa kweli tumefikia mahali timu ya Yanga imepoteza mwelekeo. Huu ukweli usiofichika. Yanga inacheza chini ya kiwango. Yanga zime kwa timu ina nidhamu na kadi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mimi lolote litakalotokea kwangu mimi nasema sawa sawa. Watachoamua viongozi mimi niko pamoja nayo.
Kama wanachama muone kama huu si wakati sahihi, kwa sababu mna mechi dhidi ya Al Hilal, ligi ya mabingwa, na kwenye ligi mnapaswa kutetea ubingwa. Katikati ya ligi mnaanza kutimuana timuana.
Hatutimuani timuani. Zile kazi za ajira ni kadi za mikataba. Sawa bwana. Bwana kutimuana timuana ongezeka kwa wanachama Yanga wakafukuzwa wanachama. Hata mwanachama Yanga anataka kufukuzwa, kuna taratibu zinafuata mpaka anafika kwenda mkutano mkuu. Ndio nikasema haya ni masuala ya ajira. Kamati ya utendaji ndio maana imeajiri mpaka CEO, wakurugenzi, idara mbalimbali. Hali kadhalika kocha na wasaidizi wake kama walivyoajiri wachezaji. Wao ni majukumu yao na wasimamizi wakuu wa katiba ya Yanga na rasilimali za Yanga. Kama wameona panatosha, mimi nasema wako sahihi. Wakisema waendelee wako sahihi. Sasa katika familia mke atakayeoa baba, mimi nitamwita mama. Sasa nikatoa mfano makocha kazao kupita duniani. Lakini kimsingi na nyinyi mnatakiwa waandishi muwe mnadodosa, sio upande mmoja na upande wa pili. Kweli Yanga ya sasa hivi ndio Yanga ya hapa katikati. Wachezaji wa Yanga wanaonekana kwenye mabao siku wanajirusha tuko. Sawa. Kambini wanaingia siku moja. Sasa kama nidhamu hakuna, hakuna mpira. Kama wameshindana kwenye nidhamu, wakimruhusu sawa, yeye na vyeti vyake akatafuta ajira yake. Wao kama watawala watabaki na rasilimali watu na watumishi wao. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba kutimuana. Hajafukuzwa kiongozi, hajafukuzwa mwanachama Yanga. Wale wafanyakazi na maana wana mikataba. Endapo mikataba ikukizi, viongozi wako sahihi tu.
Kuna mchezaji alionekana baa,
Wako wengi wanaonekana usiku. Bahati mbaya tu mimi kama Msumi sitembei usiku, silewi. Lakini habari za Yanga mimi sizitafuti. Havina uficho. Na ndio maana performance ya Yanga iko chini. Sasa kuna vingi wao kama viongozi wamekaa wameliona. Mimi sioni sababu kwamba kuulizana kuona kuna nini. Hapo kusema kwamba Yanga anacheza Al Hilal, hiyo tutacheza, awepo yeye asiwepo tutacheza. Hali kadhalika tunacheza mechi za ligi. Kufungwa kweli ni sema matokeo, lakini unaangalia umefungwa fungwa vipi. Lakini hata kingine, hata nyinyi mnatakiwa hiyo mhoji. Kuna wachezaji wengine wanakaa kwenye benchi tu, wanakaa kwenye benchi na mishahara wanalipwa. Ili wala mlioni. Mshawahi kuuliza? Kibwana Shomari hachezi, mfano nimetoa tu. Jonas Mkude hachezi. Kumbuka kuna kipindi Khalid Aucho aliumia, Jonas Mkude kacheza mechi ngumu Yanga na Mamelodi. Hamkukiona. Sasa sio kwamba aking'olewa mfanyikazi mnasema huyo timu atimua. Mimi nasema sio huyo. Inawezekana wafukuze huyo na mwingine watakaona au utumishi wake wafukuze. Hiyo ndio masifa ya uongozi bila kuogopa. Ndio maana kauli mbiu ya Yanga daima mbele nyuma mwiko. Mradi asionewe mtu. Hilo ndio la msingi.
wapinzani wenu ndo wakati wao sasa wachukue tu ubingwa sasa hivi.
Sisi kusema wapinzani wetu timu zote katika timu 16 15 wapinzani wetu. Ndio ujue kwamba sisi ni timu Yenye jina kufungwa kafungwa Yanga, sherehe wanafanya wao. Watufunga watu wengine wao na pilau wamekula. Lakini zile ni fikra za mtu, ni furaha yake. Waingilie wako sahihi. Kama mbabe wako kapigwa na mtu mwingine, wewe una haki. Hata katika mchezo wa ngumi, labda hali nikulishe nyuma. Ulikuwa bondia anaotamba sana duniani, Muhammad Ali. Hakimu Muhammad Ali alipigwa na Ken Norton. Muhuni mmoja tu, akamdunda. Muhammad Ali kutamba kwake alimpiga bondia ambayo anaingia katika ulingo akajua sasa Clay anakufa Liston. Akia ukatoa bado kabisa Clay kampiga Liston. Sasa hivi vitu vinatokea. Sisi tumefungwa kwa tumekubali tumefungwa. Na tulishawahi kufungwa na EF miaka miwili mfululizo mpaka EF wakaona mpira hawezi wakauza timu. Sasa isiyo kigezo kwamba mtu kama haribu amwache. Na muda sahihi ndio huu huu. Hii wiki ya mapumziko ndio wiki ya kufanya masahisho. Kama mlifanyia viongozi wa Yanga, mimi nawapongeza. Na naomba wana Yanga pia wapongeze. Wanachofahamua viongozi wetu wako sahihi. Moja, kuboresha. Kwa sababu kumbuka kuna watu wanapata pressure, kuna watu wanaangusha vilio, wengine lakini mfanyakazi yeye anaondoka na vyeti vyake mpaka anakuja kwetu kapita sehemu mbalimbali. Sasa tuwaachie viongozi watimize majukumu yao. Hilo ndio la msingi.
Mzee Msumi, nyinyi wazee mlifanya nini baada ya mechi dhidi ya Azam kupoteza?
Naam.
Baada ya mechi dhidi ya Azam kupoteza, kama wazee mlikaa kikao kutathmini, kuangalia nini hasa kinasibu hata wachezaji?
Nisikize vizuri. Kabla ya Azamu, wacha kukawazia tukatoka nyinyi waandishi mtathmini. Sasa imefikia Yanga tunafunga goli moja moja, goli moja moja, matokeo yake mwisho ni kufungwa. Sawa. Kwa maana kimsingi performance ya Yanga haionekani uwanjani kama yes, siku zote. Sasa ndio maana kama wanaondoa kocha, ina maana wamekaa wamejiridhisha. Wanasema tunapoleta makocha kigeni kwamba huku Tanzania hakuna makocha. Kwa sababu ndani ya wanachama wa Yanga wengine ni makocha. Wamekaa wamejiridhisha. Kama wanafanya mabadiliko, mimi nasema jambo sahihi. Sawa bwana. Sisi kama wazee, hata mimi kwa nafasi yangu pia, acha ya uzee pia bado ni mshauri. Ila kushauri viongozi wetu tunawashauri, na kushauri kwa viongozi maana tunawashauri. Lakini kamati ya utendaji ndio ni mamlaka ya mwisho kwa matakwa ya katiba. Wao pia ndio wamepewa nafasi ya kutafasiri hata katiba. Kumbuka kwamba wanachama wako chini ya kamati ya utendaji, hata bodi ya udhamini iko chini ya kamati ya utendaji, kwa sababu wao ndio tuwakabidhi ule msahafu katiba ya Yanga. Moja majukumu yao kuyasimamia. Na katika kusimamia sio kutusimamia wanachama, kwanza watasimamia rasilimali za Yanga, watasimamia timu za Yanga. Sasa wao ndio wanaoajiri na wana haki ya kuondoa.
Huoni kama akiondoka Gamondi anguko la Yanga litakuwa kubwa, kwa sababu Gamondi
Hakuna anguko. Na kwa mimi nataka nikuhakikishie. Ukisema akiondoka Gamondi, Gamondi binadamu. Kwa mfano, kesho na Gamondi kafa, Yanga naye imekufa.
haifi ila itateteleka.
Haya sasa unataka kunipeleka bwana Msabaha mawazo ya kitoto. Ninaomba uniulize swali lenye msingi ambao jamii ielewe. Sababu tunaongea mimi na wewe, Watanzania wanasikiliza. Binadamu mtu akupita atabiliki. Kikubwa tunaheshimu mikataba inasema nini? Hiyo ndo la msingi. Basi. Nikisema akiondoka leo,
Lakini Gamondi ndo kocha ameweka rekodi ya kuwafunga Simba mara nyingi mfululizo hapa.
mwache aondoke. Na Simba hapa bila kukumbushe. Sisi tushawapiga wale kabla hata Gamondi, tuwapiga mpaka mpira umekuwa pani. Kama waamini pitia kwenye kumbukumbu zako. Tushawapiga wale mpira wamekuwa pwani. Mechi ya mwisho muulize tu Hamidu hajafa. Anakuja kumwaga rafiki yake Abubakar Salum. Huyu mtoto mnamuita Shua Boy babake. Mbona bwana wenzangu umeondoka. Hivi vitu vya kawaida tu katika mpira vinatokea. Sio yeye. Yaani ubora wa uongozi, wamesajili timu imara. Sawa, eh? Inapata maandalizi mazuri, wanalipa mishahara kwa wakati, wanahudumiwa vizuri, ni haki yao kutimiza wajibu wao. Lakini kwamba Gamondi kita mtu mmoja sio timu, timu ni ushirikiano.
We, mechi ipi ambayo ilikufanya kuona hapa Gamondi hatufai msimu huu?
Mimi sio mechi tu. Ukiniambia mechi ipi utakosea. Ndio maana bahati nzuri ni bwana Mbantu na naongea Kiswahili na kukitafasiri. Nimesema hivi, Yanga imeanza kupiga 5-5, mwisho tunapata goli 1-1. Kama vile gari imekwenda mlima mkubwa, unaweka four wheel, unakatiza kwenye matope. Hata yake ndio kipigo. Tumepigwa na Azam. Sawa? Tumekuja tumepigwa tena. Wewe unafikiri wakati gani tusubiri? Tuendelee kufungwa tu? Au kwa kuwa mzungu? Makocha wangapi hapo wanafukuzwa, mbona nyinyi hamuhoji?
Juma Mgunda yupo Simba. Huyo kocha wa timu ya taifa anafundisha timu gani? Kocha msaidizi wa timu ya taifa na benchi lake wote wafundi Julio Kiona na timu gani? Amri Kiemba anafundisha wapi? Mbona kwa mjaji au kitu katika Yanga? Mimi nasema kwanza walichelewa. Kwa kufanya masahihisho wanatakiwa wafanye, ndio sifa ya uongozi. Panapotokea kufanya masahihisho wanatakiwa wafanye masahihisho. Maana kwa nini mngekuwa na uchungu mngekuwa mnajaji timu ya taifa? Timu limefanya vibaya anamulisha Msuva. Kwa hiyo yeye alikuwa na timu. Sasa yeye mwenyewe kocha mkuu ana timu gani? Alimuondoa Jobo kwamba ana nidhamu kwa sababu akatafuta beki mbili. Au kwenye mbona muangalie kuna ndio hela serikali inateketea. Hapo sisi tunaandaa chani kwamba wewe kwa tutafika. Mimi nasema viongozi wa Yanga kwa maamuzi waliochukua kwa maslahi mapana ya Yanga, mimi nasema tuko pamoja. Na wana Yanga wote hakuna mwenye kinyongo. Wao ndio wanaoajiri na wao ndio wanamwachisha mtu kazi.
Nakushukuru mzee Msumi bana, nikutakie jioni njema.
Haya bwana John, naomba hayo yote uyaache atiririke kama ilivyo, sio kupunguza neno. Unacheka vipi? Wewe ndio maswali ya kutega mimi bwana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.